Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tufahamishane yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kadhaa ikiwemo dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tuelekee viwanjani ambapo tunaanza na taarifa za takwimu viwanjani. Tukianzia kule Ujerumani ambapo klabu ya Bayer Leverkusen imekuwa na mwenendo mzuri msimu huu kufuatia kucheza michezo 11 na kushinda michezo 10, wakidraw mchezo mmoja wakiwa hawajapoteza, wakifunga magoli 39, wakifungwa magoli 8. Pia namba za star wa Real Madrid kinda Jude Bellingham tangu ajiunge na Real Madrid kipindi cha majira ya joto, amecheza michezo 12, amefunga magoli 10, assist 3. Vile vile Gabriel Jesus michezo yake 17 iliyopita ambayo alianza kwenye shindano la UEFA Champions League amefunga magoli 14 na assist 4. Na Real Madrid pia imezifunga timu 108 tofauti kwenye shindano la UEFA Champions League, idadi ya juu zaidi kuliko timu nyingine yoyote kwenye historia ya michuano hiyo barani Ulaya. Na pia Manchester United michezo yake 7 iliyopita kwenye shindano la UEFA Champions League wameshinda michezo miwili, wakidraw michezo miwili, wakipoteza michezo mitatu, wakiandikisha ushindi wao wa kwanza tangu mwezi Novemba 2021 kwenye shindano hilo. Vile vile ni wachezaji wawili tu wa Arsenal waliofunga katika kila mchezo kwenye michezo yao mitatu ya kwanza ya UEFA Champions League na klabu hiyo ambayo ni Marouane Chamakh na Gabriel Jesus. Pia tuangazie namba za vigogo wa Ujerumani Bayern Munich kwenye michezo yao 37 iliyopita ya shindano la UEFA Champions League hatua ya makundi. Wamecheza michezo 37, wakishinda 34, wakidraw michezo mitatu, ikiwa ni performance nzuri kwao. Vile vile klabu ya Barcelona imeshinda mchezo mfululizo dimba la nyumbani kwenye shindano la UEFA Champions League kwa mara ya kwanza tangu mwezi Oktoba hadi Novemba mwaka 2020. Hata hivyo, klabu ya Barcelona wameshindwa kushinda michezo yao yote mitatu ya kwanza ya UEFA Champions League msimu wakiwa na clean sheet. Ni jambo ambalo hawajawahi kufanikiwa kwenye historia yao ya ushiriki wa shindano hilo. Kufuatia kuanza msimu huu vizuri wakichabanga klabu ya Ubelgiji Antwerp 5-0 na kupata ushindi mwembamba dhidi ya klabu ya Ureno FC Porto wa 1-0. Hatimaye wakashinda 2-1 dhidi ya mabingwa wa Ukraine Shakhtar Donetsk. Lakini ushindi huo wa dhidi ya Shakhtar Donetsk, mabingwa hao wa Ubelgiji, waliruhusu kufungwa goli, hivyo kushindwa kukamilisha mwanzo wao mzuri wa kwenda michezo mitatu bila kuruhusu goli. Labda tuwape muda mwakani pia wanaweza wakakamilisha jambo hilo. Vile vile klabu ya PSG kwenye tathmini yao kwenye michezo yao 35 iliyopita dimba la nyumbani kwenye UEFA Champions League hatua ya makundi, wamecheza michezo 35 wakishinda 28, wakidraw michezo 6, wakipoteza mchezo mmoja. Vile vile mshambuliaji anayetamba kwa sasa barani Ulaya na Manchester City Erling Haaland ambaye ana umri wa miaka 23 ameshacheza michezo 31 ya UEFA Champions League na ameingia katika orodha ya wachezaji 20 ambao ni wafungaji bora wa muda wote wa shindano hilo la UEFA Champions League. Hebu tutizame orodha hiyo ya wafungaji wa shindano hilo la UEFA Champions League. Nambari 1 ni Cristiano Ronaldo akiwa amefunga magoli 140. Nambari 2 ni Lionel Messi akiwa amefunga magoli 129. Nambari 3 ni Robert Lewandowski akiwa amefunga magoli 92. Nambari 4 ni Karim Benzema akiwa amefunga magoli 90. Nambari 5 ni Raul Gonzalez akiwa amefunga magoli 71. Nambari 6 ni Ruud van Nistelrooy akiwa amefunga magoli 56. Nambari 7 ni Thomas Muller akiwa amefunga magoli 53. Nambari 8 ni Thierry Henry akiwa amefunga magoli 50. Nambari 9 ni Alfred Di Stefano akiwa amefunga magoli 49. Nambari 10 ni Andrei Shevchenko akiwa amefunga magoli 48. Nambari 11 ni Zlatan Ibrahimovic akiwa amefunga magoli 48. Nambari 12 ni Eusebio akiwa amefunga magoli 46.
Nambari 13 ni Filippo Inzaghi akiwa amefunga magoli 46. Nambari 14 ni Mohamed Salah akiwa amefunga magoli 44. Nambari 15 ni Didier Drogba akiwa amefunga magoli 44. Nambari 16 ni Neymar akiwa amefunga magoli 43. Nambari 17 ni Kylian Mbappe akiwa amefunga magoli 42. Nambari 18 ni Alessandro Del Piero akiwa amefunga magoli 42. Nambari 19 ni Sergio Aguero akiwa amefunga magoli 41 na Haaland akikamilisha 20 bora akifunga magoli 37. Vile vile Haaland ndiye mchezaji pekee kwenye orodha hiyo mwenye uwiano mkubwa wa kufunga goli kimchezo, yani akiondoka katika mchezo na goli zaidi ya moja. Pia Harry Maguire amefunga goli lake la pili kwenye shindano la UEFA Champions League na la kwanza tangu Oktoba 2021 dhidi ya Atalanta. Arsenal nao wameshinda mchezo wao wa UEFA Champions League ugenini kwa mara ya kwanza tangu mwezi Disemba 2016 walipoichapa klabu ya Olympiacos 3-0 hatua ya makundi kwenye shindano hilo. Vile vile washika mtutu hao wa London Arsenal wamekutana mara 14 sasa na vilabu vya Hispania ugenini kwenye shindano hilo la UEFA Champions League, ikiwa ni kwa mara ya pili wanafunga goli zaidi ya moja. Utakumbuka hivi karibuni kwenye mchezo wao wa UEFA Champions League dhidi ya Sevilla waliibuka na ushindi wa 2-1. Pia mara ya mwisho kupata ushindi huo wa goli zaidi ya moja ilikuwa dhidi ya Celta Vigo msimu wa 2003-2004. Na nikihitimisha na habari hii ni kwamba hakuna mchezaji mwingine yoyote aliyetengeneza nafasi nyingi za magoli kwenye Premier League msimu huu kama James Maddison akitengeneza nafasi 29. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani kila siku. Asanteni.